Wako hapa na huyu ni kiongozi wao kwa ajili ya ibada, walikuwa wanaendelea kufanya ibada yao wakiwa kambini. Hili ni jiko, wanapika. Baada ya kupika watatoa chakula chao wataweka pale. Kama unavyoona sahani zetu zimekaa vizuri pale, vikombe pale, wanaosha vyombo vyao. Kwa shughuli zote za jikoni zinaishia hapa.
If your area is small, you can use tanks, jerrycans and buckets as a nursery bed. We will use a tank as our nursery bed. Steps of planting a seed. Put soil into the nursery bed.
This is artery, this is vena cava, this red tube is renal artery, this blue tube is renal vein, these bean shapes are kidneys, this tube is ureter, this is the urinary bladder, this is the sphincter muscle, and this is the urethra.
We should take means more energy. We advise to make take your finger in your nose to avoid infection in your nose, in your respiratory system, and when coughing, put your hand on your mouth to avoid infection. Thank you. We are grade 7, 2022.
Dear parents, my name is Gadalin John Mosha. I'm going to talk about protein food. They are bodybuilding food. Examples of proteins. Here we have beans. Thank you for your attention.
Sky letters, grass letters, and brown letters. I'm going to explain about grass letters.
A simile. What is a simile? A simile is a type of figure of speech which is used to differentiate two things by using as, as, or like. For example, she is as beautiful as a rainbow. There is metaphor. Metaphor is a type of figure of speech which is used to differentiate two things by not using as, as, or like.
There are 8 parts of speech in English language. These are verb,
noun, pronoun, adjectives.
Let me welcome my friend Mary to talk more about decoration.
16 plus 2 is equal to
18. How many units count the numbers which are between 20 and 30? So the whole numbers between 20 and 30 are 21, 23, 25, 27, and 29.
Thank you for listening.
Thank you.
Na sasa tunakwenda sehemu ya pili, tutapata burudani kwa watoto wengine waliobaki. Usikivu, taratibu, watoto wazuri. Tuna Karibu sana mwalimu.
Wazazi, karibuni sana kwenye viwanja vya Michael Mausa, karibuni sana. Naomba kutambulisha wafanyakazi wangu. Tuko wengi, vitengo viko vingi, wengine wako kwenye maeneo maalum.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi nimepewa kazi ya kutambulisha meza kuu. Kwanza napenda nimkaribishe mgeni wetu rasmi ambaye anamwakilisha Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Naye ni Bahati Chikwindo ambaye ni msaidizi wa kamishna wa elimu. Karibu. Pili, nimtambulishe mwenyekiti wa kamati ya shule. Karibu, ambaye ni Robert Mwita.
Wazazi, walezi pamoja na wageni waalikwa, mbele yenu mnaona watoto wamejipanga. Mpo tayari kwa ajili yao? Naomba tuwapigie makofi mengi sana.
It is my great honor to introduce to you today our graduating class. As they turn the page to the next chapter of their lives, they'd like to say something very special to you.
Ehe, Kai, aha, umechelewa dada. Dada umechelewa.
Twende. One. Twende, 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 twende.
Jamani, washindi wamegongana.
Wanasema Wanasema hakuna winner. Tunaenda.
Hakuna mshindi.
Hakuna mshindi.
Welcome. My dear teacher, I thank you. I'm thankful for all you do. You taught me how to read and write. Teacher, you are my guiding light. When I first came to a class, it's a wonderful moment, our dear parents. It's a wonderful moment to all to celebrate and rejoice together with you. It's a wonderful moment today. We have too many sources of food, which are plants and animals. Examples of food we get from animals. Our dear parents, food is very important because it builds our bodies.
Nulemura na shiwamba na wachaka wechiyamba korokuwono na kale anuka ya kirwa utirimiambao ichikindo charwa manya shitapunyisha dinyi shiyamba koka numroko na ulaje manya shitapunyisha dinyi shiyamba numroko na ulaje.
Education, education, education is important. Without education, you can't be a dentist. A dentist looks after our teeth so that we can smile every day. A dentist, we have to remove this tooth and use a new toothbrush. Is Is this a private school? Yes, it's a private school and we speak English always. How long have you been in that school? It has been 3 years. It seems you have been learning English for so long. Oh, yes. You have improved so much. On my side, I'm still struggling with my spoken.
Okay, let's take more examples presented by me. Do you know me? I am Ryan. Let's get going. He called yesterday morning, yesterday afternoon, yesterday evening, yesterday night. Were those okay? Anything wrong?
Yes.
Guess what? Again, it is this. We do say yesterday morning, yesterday afternoon, yesterday evening, but we do not say yesterday night. We say last night. So last can be used with night, but we do not say last morning. So we see that night is exceptional in all the three cases. Gracious.
My dear father, when I grow up, I am planning to be a doctor. I want to work at the hospital. I want to treat sick people in order to save their life. Thank you.
Zaburi ya 143 mstari wa 10 na unasema, unifundishe kuyatenda mapenzi yako kwa maana ndiwe Mungu wangu. Amen.
Methali mlango wa 10 mstari wa kwanza nao unasema, mwana mwenye hekima hufurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Amen.
Marko 2 mstari wa 5b nao unasema, mwanangu umesamehewa dhambi zako. Amen.
If you don't give, money will master you. Money will control you. Money will become your idol to worship, and you'll begin to serve money, and it will become your small god. John, what does the Bible say about giving?
My friend Nafia, if you read the Holy Bible, Luke chapter 6, verse 37 up to 38, it says, "Judge not, and you will not be judged. Condemn not, and you will not be condemned. Forgive, and you will be forgiven. Give, and it will be given back to you." Nikinukuu kutoka Biblia ya Kiswahili, Luka sura ya 6, mstari wa 37 hadi wa 38, unasema, msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, toeni nanyi mtapewa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Na mstari wa 38 unasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Na mwisho inasema hivi, mkipimacho ndicho mtakachopimiwa.
Try even reading the Holy Quran. For example, Surah Al-Baqarah, which is the second surah, Allah says, Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh akhadna mithaqa bani Israil, la ta'buduna illa Allah wa bil walidina ihsana, wa dhil qurba wal yatama wal masakina, wa qulu linnasi husna, wa aqimu salat, wa tu'u zakat, thumma tawallaytum illa qalila minkum. Translation: and be good to parents, young ones, orphans, and the needy, and speak kindly to mankind, and establish charity to the poor then.
Never allow money to be in the driving seat of your life.
Alisiano Mandanda, Papa Shai Sende Mwenda, Papa Seburu, Anita, Christina, Mambula.
United Nations, UN. United Nations is the union of different independent states in the world. It was established on 24th October 1945, soon after the Second World War. It is formed by 193 countries which are also members of General Assembly.
Hao ndio wenye sherehe yao, wameingia sasa. Nataka nisikie shangwe kubwa kwa ajili yao.
Ninawashukuru kwa kunileta duniani, miezi 9 iliwasumbua na bado mnaendelea kunilea. Sina zawadi ningewapatia kwa kunitunza mtoto wenu. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie mema mengi duniani.
Message hiyo, ujumbe wao kina mama.
Wazazi wangu mmenionyesha upendo wenu wa dhati huu, mavazi mazuri nimeyapata na wala sijawahi lala na njaa. Lakini nikifikiria kwa kirefu, ratiba yangu itakuwaje? Nakuja kwenu na ombi moja, mnipe elimu, urithi wa ukweli. Nipe elimu, nitakuwa na msingi wa kusimama duniani. Elimu ni mwanga katika giza, mimi nitaimarika. Elimu ni ufunguo wa maisha, nikiwa nayo nitasonga mbele. Magari na nyumba vyote vinaisha, elimu ni urithi wa ukweli. Nipe elimu, nitakuwa na msingi wa kusimama duniani. Elimu ni mwanga katika giza, mimi nitaimarika. Elimu ni ufunguo wa maisha, nikiwa nayo nitasonga mbele. Magari na nyumba vyote vinaisha, elimu ni urithi wa ukweli.
Kwa majina naitwa Nomino, ni mtoto wa kwanza mzee Maneno. Kazi yangu kubwa kutaja majina ya watu, mahali na sehemu mbalimbali. Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa na watoto watano. Mtoto wangu wa kwanza ni Pekee. Pekee anataja majina ya watu, sehemu na milima, mfano mlima Kilimanjaro, Jumatatu, Juma. Mtoto wangu wa pili ni Kawaida. Kawaida yeye anataja majina ya vitu, mfano meza, dawati, kitanda. Yeye anapoonekana huanza na herufi ndogo isipokuwa mwanzoni mwa sentence. Mtoto wangu wa tatu ni Wingi. Wingi yeye hana umbo kamili la umoja au wingi, mfano maji, chai, mchanga. Mtoto wangu wa nne ni wingi, jamii.
Jamii anataja majina katika makundi, mfano chama, jeshi, baraza. Mtoto wangu wa tano ni Dhania. Dhania anataja majina ambayo mtu hawezi kuviona au kuvigusa bali anavihisi, mfano usingizi, upendo na njaa.
Kiwakilishi.
Abe baba.
I am filled with joy and gratitude that this day is finally here. We can now rest from the anticipation. My name is Suzanne Elias. It is my distinguished honor to represent my fellow pupils. Our dear parents, we warmly welcome you to this year's graduation ceremony. Accept our heartfelt appreciations for your selfless efforts to see us through each day with love and commitment.
Tafadhali sana, kwa heshima kubwa kwenu, naomba nimuinue sasa mama wa nyumba hii ambaye si mwingine bali ni Teacher Helen, mwalimu mkuu. Atakuja kutoa taarifa ya mwalimu mkuu, kwa maana taarifa ya shule.
Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunamrudishia sifa na utukufu. Miaka miwili tulikuwa hatuna graduation kwa sababu ya ugonjwa wa COVID, lakini tumerudi sawa sawa. Makofi. Yaani leo tumejachangamka kabisa. Sijui kwa nini. Na kingine namshukuru sana kwa director wetu, mama wetu Tekla Mtemi. Mungu akubariki sana. Sisi wa Michael Mausa, wafanyakazi wa Michael Mausa tuko 100 na asante kwa kutupa kazi. Watu wengine wako nje hawana kazi, lakini sisi tuna kazi. Asante sana mama director, Mungu akubariki sana. Unajua sisi walimu tuko ndani ndo tunajua. Wewe mtu wa nje ndo unasema mzungu leta mpira, peleka kule, peleka. Lakini mzungu anajua mpira unaendaje. Mnaelewa wa Simba na Yanga? Sisi tunajua huyo mtoto aendaje, huyo aendaje. Kuna wengine aise tu inakuwa wagumu, lakini tunawabadilisha. Mungu anakuwa pamoja nasi. Walimu, Mungu awabariki sana, nawapenda sana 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 wajembe zangu. Here Michael Mausa, we have two sections, that is primary section, nursery section and primary section. Nursery section number of pupils, boys they are 155, girls they are 126, total 281 pupils on the side of nursery. Then on the side of primary, boys they are 419, girls they are 432, total 851 pupils. General total boys they are 574 and girls 558 pupils. Total 1,132 pupils. Teaching number of teachers. Males they are 20, female 36, total 56 teachers.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa kama nilivyosema, ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kufika siku ya leo, kwani sio kwa bidii au utashi wetu, lakini ni kwa neema na rehema zake peke yake. Pili, nakushukuru sana mheshimiwa ambaye umekubali kuacha kazi zako, na waziri alipokuambia nenda pale Michael Mausa ukusita, ukafika kuwa pamoja nasi. Tunashukuru na tunaomba pia upeleke shukrani zetu za dhati kwa mheshimiwa waziri. Nawashukuru pia wageni waalikwa wote mliacha shughuli zenu na kujumuika na jumuiya hii ya shule ya Michael Mausa Kushuhudia vipaji mbalimbali walivyo na watoto wetu, itifaki ikizingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, shule ya Michael Mausa ilianza mwaka 2007 kwa nia ya kuwa na shule ya awali, lakini wakati tukifanya taratibu za kuitambulisha rasmi shule hiyo ya awali, tukaelekezwa kwamba kila penye shule ya awali lazima kuwe na mwendelezo wa shule ya msingi. Hivyo tukaanza taratibu na tulipofika mwaka 2009 shule ilisajiliwa rasmi kwa namba DS 01/7/58 na kutambulikana rasmi kama shule ya msingi ya awali na msingi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina miundombinu ya kutosha na huduma zote za muhimu kama maji ya DAWASA, umeme, vituo vya maji tiririka kwa ajili ya kunawa mikono, kujikinga na maambukizi mbalimbali hasa ugonjwa wa COVID. Pia inafikika kwa urahisi kwa njia ya barabara kutoka barabara kuu. Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa shule hii tumeshuhudia ongezeko la watoto mwaka hadi mwaka. Kwa kifupi tu, mgeni rasmi, shule hii ilianza na watoto 4, lakini sasa unashuhudia tunazungumzia maelfu elfu ya watoto.
No one is there to give me attention. Yet, I use the same latrines with them. Latrines mismanaged. Imagine, by the great children of Michael Mausa. We are sorry. I have the right to be in school, but with such facilities, I hate that right. Many diseases as I come, diarrhea, typhoid, cholera, and others, I come with them at school. Oh, you people, cover your eyes as a vision barrier for those same children who use such latrines. Will you use them even for a week? Don't use legs and crawl like a snake. Go and use those latrines. You will see their lives in them. Indeed, you will see. Oh, you people, let us talk about this. The hygiene in school isn't emphasized, yet it helps us over life, can't be substituted.
Tumeshuhudia shule ambazo zimefungwa kwa kutokutekeleza miongozo ya serikali. Na kwa wazazi, wajibu wetu ni kuendelea kushirikiana na viongozi wa Michael Mausa. Tunakumbuka shule hii ni kama unavyoweza kutathmini kwamba ni kama tanuri la moto linalochoma ujinga kwenye akili za watoto na kuleta neema.
Katika kuendelea kushirikiana na shule ya Michael Mausa, kipekee napenda nitoe nafasi kwa mwanafunzi mmoja kuja kusoma bure katika shule yetu. Yeye atapata mahitaji yote ya shule, atachojigharamia yeye ni nauli tu ya kufika shuleni basi, kwenda na kurudi, lakini vitu vingine vyote vinavyohusu shule atavipata shule. Napenda nimtangaze mwanafunzi Norman Hamisi Kandege kuwa amepata sponsorship ya kusoma katika shule yetu kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita.
Wow. Asante sana.
Bila ya malipo yoyote. Gharama atazojigharamia yeye ni nauli ya kufika shuleni tu.
Na ushuhuda mwingine kwamba nimetumiwa message sasa hivi hapa, kuna mtoto amepata scholarship kwenda kusomea udaktari Urusi, naye alimaliza hapa Michael Mausa darasa la 7. Naomba tumpigie huyo mtoto, kapata scholarship ya kwenda Urusi kusomea udaktari. Na tuna madaktari wengi tu, tunapata taarifa wako chuo kikuu huko wanasomea udaktari, lakini pia wote waliomaliza form 6 na form 4 riba za kutosha 0.8 0.9, wote wanatoka Michael Mausa. Hatujawahi kupata division 3, kama wapo sijawahi kupata hiyo ripoti, lakini division 2 chache. Kwa hivyo msingi wa Michael Mausa ni msingi hakika, walimu wanafanya kazi na wanaandaa wasomi wa baadaye. Mengi Kwao. Wow, well done, wanatabasamu jamani. Haya, naomba vitakatwa vipande vidogo vidogo. Mlishe mgeni rasmi. Jamani, makofi mengi sana kwake. Wow. Wow, safi. Ehe. Twende. Haya, makofi mengi. Mlishe na mtoto wa primary darasa la 7 wa kiume lakini. Asante. Haya, alipo mwanamke nyuma yake kuna nani? Kuna mwanaume. Kwa hiyo tunathamini pia watoto wa kiume. Haya.
Mkurugenzi wa shule, viongozi wa serikali walioko mahali hapa, viongozi wa elimu wa kata, wilaya na mkoa, wajumbe wa kamati ya shule wakiongozwa na makamu mwenyekiti, meneja wa shule, mkuu wa shule, management ya shule, wakuu wa shule jirani mliopo mahali hapa, walimu, watumishi, wazazi, walezi, wahitimu, wanafunzi mnaobaki, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukianza na Mungu katika kila jambo letu na tukimaliza naye, basi naamini hakuna ambacho kinashindikana. Mwisho kabisa niseme niwashukuru sana Michael Mausa kama wadau wetu wa elimu muhimu ambao sisi kama serikali inaongozwa na jemedari mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tunathamini sana michango ya sekta binafsi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana dada yetu mpendwa, mgeni rasmi, dada Bahati, kwa hotuba nzuri iliyojaa ujumbe mzuri. Nadhani wazazi, walezi pamoja na wageni waalikwa wamesikia.
Gerson Alberto Mramba, academic. Amenipa Kasori Sanga, academic. Nidhamu, discipline. Edgar Bernard. Juliet James Makundi, discipline.
Watoto naomba muende haraka haraka tafadhali.
Usafi, cleanness. Grace Neema Samuel Mbuya. Hope Patel Ngereza. Uongozi, leadership. Amenipa Kasori Sanga.
Yeah. Swear you go like me. Can I be your man? Bad friend when no relent. Doing all the things you like. My temperature rising. You be my queen, I don't need no rules. It's a love song, I don't need no clue. Be my sugar, I don't need no juice.
Uongozi, leadership. Amenipa Kasori Sanga. Prince Andrew Patrick. Michezo.
Asante mgeni rasmi pamoja na meza kuu kwa zoezi zito kabisa na muhimu, zoezi ambalo limetuleta hapa, zoezi la ugawaji wa zawadi pamoja na vyeti, na limehitimishwa kama ambavyo mmeona. Mungu awabariki sana mgeni rasmi pamoja na wazazi wote wa zoezi hili. Kamati ya chakula, mpo tayari? Mpo tayari? Haya, naomba bila kuchelewa sasa, wazazi naomba msiondoke, tunakwenda kupata chakula sasa hivi. Ukiondoka maana yake share yako hatutakuwa na pa kuiweka. Na watoto wa pre-unit naomba muachie waende na walimu wao jikoni kule. Asanteni sana. Baada ya hapo sasa itifaki itafuata kwa maana ya wazazi, walezi pamoja na wageni wote, tutawaelekeza namna ya kuinuka.